Na mtazamaji, shukran tena za dhati kwa kuungana nami Alhamisi hii tarehe 5 mwezi wa Novemba mwaka wa 2020. Mtazamaji, katika mwale huu wa KIRK, taarifa za habari kwa usuli, uhalisia na ukweli wa mambo. Wanahabari wetu wako kwenye harakati za kuhakikisha kwamba unafahamu yote yaliyojiri hapa nchini na hata ulimwenguni kote, haswa tukiangazia uchaguzi wa Marekani ambapo tayari rais wa sasa Donald Trump amekwenda kotini ili kupinga idadi ya kura ambazo zimehesabiwa kufikia sasa. Mtazamaji, kabla ya taarifa hizo kuu, hivi hapa ni vipasho.
One student who found positive on COVID-19 yesterday developed a complication.
Wanafunzi 68 waambukizwa korona katika shule ya Bahati, 115 wakiwekwa karantini.
We are campaigning as a Democrat, but I will govern as an American president.
Tutakupa taswira ya hali ilivyo Marekani siku tatu baada ya Wamarekani kupiga kura.
Wacha mtoto aende siku ya leo nyumbani. Kufika leo wananiambia wanataka 6,500 ndio mtoto atoke.
Zaidi ya kina mama 10 na wanao wachanga wazuiliwa hospitalini katika kaunti ya Migori. Na mtazamaji, jina langu ni Aida Munzati na anayetupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Andamana nasi hadi tamati. Moja kwa moja, masomo katika shule ya upili ya wasichana ya Bahati katika kaunti ya Nakuru imesitishwa baada ya wanafunzi 68 na walimu watano kuambukizwa virusi vya korona. Kwenye taarifa ambayo imeibua hofu kubwa kuhusu msambao wa virusi vya korona, mwanafunzi mmoja anadaiwa kulazwa hospitalini baada ya kupata matatizo yanayofungamana na yale ya korona. Na kama jinsi mwanahabari wetu Chris Sambu anaarifu, upimaji wa wote walioko kwenye shule hiyo umeendelea hii leo, huku shule hiyo ikigeuzwa kuwa kituo cha karantini.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudai kuwa shule hazitafungwa kufuatia hofu ya maambukizi ya korona, iliyo shughuli zimesimama katika shule ya upili ya wasichana ya Bahati, kaunti ya Nakuru. Idadi ya wanafunzi 68, walimu watano na wafanyikazi wawili wakiambukizwa korona, hofu ikizuka kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni.
About 115 are actually on isolation. There's only one child who developed some complications and is being treated at Nakuru Level 5 Hospital.
Katika taarifa kutoka kwa afisa mkuu wa afya kaunti ya Nakuru Kariuki Gichuki mapema hii leo ni kuwa baada ya mwanafunzi mmoja kuonyesha dalili zinazofungamana na korona na kulazwa hospitalini, maafisa wa afya wa kaunti hiyo wamezamia upimaji wa wote walio kwenye shule hiyo.
We have been doing what we call the target testing in Nakuru County, and the Bahati Girls was one of the schools that we did target testing, and therefore that's how we came to get the number, the 68 students that turned positive.
Katika shule ya upili ya wasichana ya Bahati, wanafunzi 115 wametengwa, ikilazimu shule hiyo kugeuzwa karantini kwa muda. Hakuna atakayeruhusiwa kuondoka au kuingia shuleni humo ili kudhibiti hali.
After turning the school to be an isolation center, it will be a quarantine center and also an isolation center, quarantine and isolation center. It is a better method of managing this COVID-19, because if like now we decide to close down the school, it means that all the students will now spread the diseases to where they are coming from.
Afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ya Nakuru Daktari Samuel King'ori amesema kuwa shughuli za masomo hazitarejelewa shuleni humo hadi pale virusi vya korona vitaweza kudhibitiwa. Jumla ya wanafunzi shuleni humo ni 183 ambao wako kidato cha 4, 115 wakitengwa, huku 68 zaidi wakiambukizwa korona.
One of the way when you are managing what we call infectious diseases is managing the disease from the source instead of spreading the disease. And therefore, we have turned the whole institution as an isolation center. We have suspended the training, the running, so that we can be able to manage the cases.
Licha ya tishio la maambukizi kuongezeka, Rais Uhuru Kenyatta hapo jana aliashiria kuwa lazima masomo yaendelee kando na shinikizo la baadhi ya washikadau wa elimu kutaka shule kufungwa.
With respect to the examination classes that have already resumed learning, I hereby order that they continue with their learning and examination preparations But under heightened health safety measures.
Huku suala la maambukizi ya virusi vya korona shuleni likiibua baadhi ya kauli kuhusu shule kufungwa tena, maeneo na afisi za umma zimekuwa zikishuhudia kufungwa. Ile hospitali ya Moi kaunti ya Taita Taveta ikifungwa ghafla baada ya wafanyikazi 8 kuambukizwa korona.
Shukran sana Chris Sambu kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, huku Rais Uhuru Kenyatta akizitaka serikali za kaunti kuhakikisha kwamba shule zilizoko katika kaunti zao zinajiandaa vilivyo kuwapokea wanafunzi wa madarasa yote mnamo Januari mwakani. Swali wanalojiuliza wengi ni iwapo kuna uwezekano wa shule zilizoko maeneo tofauti na uwezo usiotoshana kuwafikia vigezo vyote vya kudhibiti msambao wa korona. Changamoto kuu ikiwa ni kutimiza umbali wa mita 1.5 kutoka kwa mwanafunzi mmoja hadi mwingine. Vincent Kerosi anatathmini zaidi.
I urge and encourage members of parliament to engage their respective NGAAF and CDF boards with a view of finding ways to augment the existing interventions that are geared towards the reopening of our schools.
Hotuba hii ya kiongozi wa taifa ni dhahiri shahiri kuwa serikali ina miadi ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanarejelea masomo haraka iwezekanavyo. Angalau sasa inajulikana wazi kwamba ufunguzi jumla utafanyika mwaka ujao na wala si ndani ya muda uliosalia mwaka huu, jambo ambalo kwa kiasi fulani litakuwa ni afueni kwa wazazi, kwani watakuwa na muda zaidi wa kujiandaa kifedha na vilevile kisaikolojia. Hata hivyo, yapo mambo muhimu yanayofaa kushughulikiwa ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi hao. Yale tanzu zaidi ni kuhakikisha wanafunzi wote wana barakoa za kutosha, shule zote zina vituo vya kutosha vya kunawia mikono, lakini muhimu zaidi, umbali wa mita 1.5 kutoka kwa mwanafunzi hadi mwingine unazingatiwa. Tunaitembelea shule ya msingi ya Mwiki iliyoko eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, ili kutathmini hali halisi. Shule hii ina jumla ya wanafunzi zaidi ya 3600, 648 wakiwa katika darasa la 8, huku 450 wakiwa katika gredi ya 4. Je, wamewezaje kuwakidhi wote hawa shuleni?
We can never say that we are not prepared. We are prepared because Kenyan children require education.
Mwalimu Mkuu Joseph Kamau anasema kwamba kwa sasa ni rahisi kuhakikisha umbali hitajika, kwani walioko shuleni ni wa gredi ya 4 na darasa la 8 pekee, lakini hali itakuwa ngumu zaidi iwapo wote 3600 watarejea shuleni humu.
If you look at 41 classrooms, basically with the population, the entire population of this school of 3,600 to that tune, it is not a population that can be effectively held in the 41 classrooms. So it is a challenge.
Serikali iliahidi kusambaza madawati 70 kwa kila shule ya msingi ya umma na 50 kwa kila shule ya upili. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang akisisitiza hilo.
I have been across the country and we have seen quite a lot of good work going on. And I can assure our schools that desks will be in their schools in critical numbers as from the end of this week going into next week.
Yes, the desks or the lockers that are like the ones the government is giving, I don't know the number that we may require, because the 70 that we are supposed to get, that would just be a what? A drop in the ocean.
Bwana Kamau anasema kwamba mfano wa shule ya Mwiki itahitaji mgao mkubwa zaidi wa madawati hayo mbali na 70 yanayopeanwa. Shule pia zitakuwa na changamoto za kuwatenga na kuwashughulikia kimatibabu iwapo wanafunzi wao wataambukizwa virusi vya korona.
Problem, we are able to isolate any case. We have got 2 beds. We have constructed 2 beds.
Ikumbuke kuwa wanafunzi wengi wanaosoma katika shule za umma ni wa kutoka kwa familia zenye uwezo mdogo na hivyo hawataweza kugharimia bei ya barakoa, serikali ikisema kuwa mzigo huo ni kwa wazazi, licha ya hapo awali kuahidi kusambaza vifaa hivyo shuleni.
If the school opens fully, there will be nothing like social distancing in Mwiki Primary. Absolutely, it is going to be impossible.
Ni dhahiri kuwa suala la ufunguzi wa shule kwa wanafunzi wote litahitaji juhudi zaidi kutoka kwa serikali na washikadau wote, kwani kazi nyingi yahitajika kufanyika ili kuhakikishia wanafunzi usalama wao shuleni. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Tunatumai kwamba serikali na haswa Wizara ya Elimu itatafuta suluhu ili kutatua kizungumkuti hicho ambacho kinakumba shule nyingi hapa nchini. Na tukisonga mbele, wakazi wa kaunti ya Migori wametakiwa kuwa makini na kufuata kanuni zote za kuzuia msambao wa virusi vya korona au wakumbane na mkono wa sheria taifa linapoendelea kupigana na idadi ya maambukizi yanayopanda kila uchao.
By combining enforcement and also sensitization. So the public health officer, you have been empowered by.
At one point you go even to their compound, they'll tell you you will not get here without a mask. So, okay, supermarket. Our supermarkets, people go there, they crowd, and supermarkets are all over. You go to Rongo, you go to Awendo, you go to even Karungu, they are there. So it is us to implement the rule.
And therefore, here in Migori, beginning today, we have identified teams at the sub-county level, comprising of all the security agencies and the county government officials, who will be going out to monitor and also to enforce the COVID-19 protocols. So we are appealing to the residents of Migori to give support to these officers. It is not our intention to arrest and prosecute individuals. But then what we are telling them is that they must observe these guidelines, they must observe the protocols so that we can fight this disease together. Tunasema mahali ambapo tutaelekeza ile enforcement sana sana ni bus stops, mahali wananchi wanachukua magari, bus stops.
We've lost 3 people. Cumulatively, we've lost 10, but in the second phase, we've lost 3. Again, you will realize that with the second wave, the numbers are a bit high because recently from Rongo alone, we got 34 positive cases.
Na mtazamaji, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inazidi kupanda kote nchini huku vituo vya afya vikizidiwa na wagonjwa. Haya yanajiri huku wauguzi wa afya takriban kote nchini wakiendelea na maandamano huku wakitaka matakwa yao kusikizwa na serikali pamoja na Wizara ya Afya kwa uongozi wa Waziri Mutahi Kagwe. Miongoni mwa matakwa yao ni pamoja na nyongeza ya mishahara, kupandishwa vyeo na kulindwa kutokana na virusi vya korona wanapowashughulikia walioambukizwa na virusi hivyo.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Ni wimbo ambao tumeusikia hapa nchini kila wafanyikazi wanapoandamana, wakati huu ukiimbwa na wauguzi wa afya. Na kama wengi wanavyofahamu, wauguzi wameuimba mara si moja kila wanapolalamikia haki zao. Hawa hapa ni baadhi ya wawakilishi katika muungano wa wauguzi na madaktari hapa nchini walipoandaa maandamano ya amani ili kuwasilisha malalamishi yao kwa serikali kuu na vile vile Wizara ya Afya kwa uongozi wa Waziri Mutahi Kagwe. Wakiwahutubia wanahabari, wauguzi hao wa afya wanataka kupandishwa vyeo na vile vile kulipwa mishahara yao ambao wanadai kuwa baadhi yao hawajalipwa kwa miezi.
The ministry promised that by yesterday they were to start giving out letters of promotion and ensure that they are communicating on how this was to be done immediately. I wish to say that we are disappointed up to date. We have not received any communication whatsoever. And this is actually the same rhetorics that we normally receive from the ministry. We cannot be existing in a vacuum.
Wakati huo huo, wameonya magavana dhidi ya kuingiza siasa katika masuala ya wauguzi na badala yake kufanya kila juhudi za kuhakikisha wanapokea mishahara yao.
It should come a time when Kenyans should take the leaders they elected to account as to how they are facilitating them to achieve the right to the highest standards of health as has been provided under Article 43 of the Constitution.
Katika kaunti ya Samburu hali ni ile ile.
Huduma za afya katika vituo vya afya kaunti ya Samburu zimelemazwa huku wauguzi wa afya wakiandaa maandamano nje ya afisi za bunge kaunti hiyo.
Don't down your tools. We need you. Sure. You are the frontline workers. Wow. You are the people who save lives. Saizi mambo ya corona is something we should work together as a team kuhakikisha you are safe as the doctors, as the nurses, and we are safe, and the community is safe.
Kando na kulalamikia mishahara na kupandishwa vyeo, wauguzi hawa wameungana na wenzao kote nchini wakitaka vifaa vya kulindwa dhidi ya korona na vile vile malipo ya hospitali iwapo wataambukizwa virusi hivyo kusimamiwa na serikali. Huku wauguzi wa afya wakiwasilisha malalamishi yao na kuandaa migomo kote nchini, anayeumia ni mwananchi haswa anapohitaji huduma za matibabu. Haya yanatukia wakati ambapo visa vya korona vinazidi kuongezeka na hata baadhi ya hospitali hapa nchini zikizidiwa na idadi ya wagonjwa. Na mtazamaji, endelea kututazama katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube @KirkTV Kenya. Tunakwenda mapumzikoni, mimi na mwenzangu Edith Koros. Wewe salia papo hapo.
Welcome to Milele Beach Hotel Mombasa, the heavenly experience. Milele Beach Hotel is the only non-alcoholic and non-smoking hotel in Eastern Central Africa, located along the white sand beach of the Indian Ocean. We offer accommodation, self-catering apartments, banqueting, corporate functions, conferencing and meetings, gala dinners, cocktails, recreational and fun activities, team building, weddings, birthdays, anniversaries, and more. We are strategically located in the north coast of Mombasa, at 20 minutes drive from the city center and 30 minutes from the airport and SGR terminus. For booking and inquiries, call us on 0729 403 649 or reach us on email reservations@milelehotels.com.
Biblia ni nguzo muhimu katika maisha ya Mkristo, haswa katika kufanya maamuzi muhimu ya maisha. Mungu alimpa binadamu uhuru wa kuchagua, lakini uamuzi wa msingi ni kati ya mabaya na mazuri. Biblia sasa zinapatikana katika duka la vitabu katika afisi kuu ya PCEA zilizoko eneo la South C, Nairobi. Biblia hizi zinapatikana kwa lugha ya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya Kikuyu. Fanya ununuzi hii leo. Kwa taarifa zaidi tupigie simu kupitia 0722 205051.
Ukiona, sema. Ukisikia, sema. Ukishuku, sema. Ripoti tatizo lolote la usalama kupitia SMS 988. Namba yako haitaonekana. Ujumbe huu hautakugharimu chochote. Weka akaunti yako na mtaa ambapo uhalifu unatendeka. Mulika uhalifu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa.
Na mtazamaji, shukran kwa kusalia papa hapa. Mimi na Edith Koros tutakujuza tena tu yaliyojiri katika taarifa hizi za Mwale wa Kirk za usuli, uhalisia na ukweli wa mambo. Zaidi ya kina mama 10 na wanao wachanga wamezuiliwa katika hospitali ya Mtakatifu wa Kidiva iliyoko kaunti ndogo ya Suna Magharibi, kaunti ya Migori, kwa kushindwa kulipa gharama ya hospitali hiyo baada ya kujifungua. Anavyotuarifu ripota wetu Vincent Kerosi, wawili kati ya kina mama hao ni wale ambao wanao walifariki kituoni humo, wanaosema kwamba hawakuruhusiwa kuzitumia huduma za Linda Mama wala zile za NHIF.
Hospitali hii ya Akdiva imekuwa makao ya wahaka, majonzi na mahangaiko kwa akina mama wajawazito kadha waliokuja kituoni humu kukikaribisha kilichodhaniwa kuwa ni chanzo cha furaha, malaika wao, watoto wachanga kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walichokumbana nacho hapa ni kinyume kabisa cha matarajio yao. Licha ya kubarikiwa na malaika wao, hali imegeuka si hali, kwani hawajaruhusiwa kuondoka kwenda kushiriki furaha hiyo na jamaa zao. George Odhiambo, mmoja wa wale ambao wake zao wamezuiliwa kituoni humo na ambaye mwanaye aliaga dunia, anasema kuwa waliwasili kwenye hospitali hii wiki iliyopita na baada ya mkewe kujifungua kupitia upasuaji hawakuruhusiwa kuondoka.
Nilivyoona nikawauliza, jamani, wale walinda mama nimeona wametoka, si mimi pia nitoke nao? Nikaambiwa hao walikuja mbele yako, wewe tulia hadi kesho Alhamisi ndivyo utakavyotoka.
Upande mwingine, Bernard Odhiambo na Kevin Arwa wale kwenye hali kama hiyo wanasema kwamba walifika kwenye njia panda na kutafuta namna nyinginezo za kutafuta fedha, huku wakishindwa kutanzua kitendawili cha ni kwa nini huduma za serikali kama vile mpango wa Linda Mama na bima ya kitaifa ya NHIF hazikukubalika.
If Linda Mama cannot work, let the public be notified that Linda Mama is no longer in use.
Sasa tutasaidiana namna gani? Kwa nini iliingia ili ikasaidia wamama wengine wanatoka na wengine wanaisuhuliwa ndani, lazima tutoe shilingi 10,000. Ni ya nini?
Kulingana na mkurugenzi wa hospitali hiyo Daktari Idagiza Akdiva, walipokea ujumbe maalum kutoka kwa ofisi za NHIF kwamba wasitoe huduma zozote zinazoambatana na bima hiyo hadi pale matatizo ya mitambo husika yatakapotatuliwa.
Those maternity care issues. Linda Mama is there. Don't say it's not there. It's there. But why can't they use Linda Mama themselves? Why can't the people use Linda Mama?
Swali wanalojiuliza akina mama hawa na waume zao ni kwa nini wanyimwe huduma huria na zilizo wazi kutoka kwa serikali wanapozihitaji zaidi kwa tatizo ambalo hawakulisababisha wao. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Ama kweli ni kilio cha haki, mtazamaji, na tunatumai ya kwamba wasimamizi wa Linda Mama na NHIF watasikia kilio hicho cha wanyonge. Tukisonga mbele, kwa muda wa siku tatu zilizopita, ulimwengu mzima umeendelea kufuatilia kwa makini uchaguzi wa kihistoria nchini Marekani. Uchaguzi huu ni wa aina yake haswa baada ya rais aliye mamlakani Donald Trump kukiri kwamba zoezi la uchaguzi limejawa na udanganyifu na kuapa kuelekea mahakamani ili kupinga uchaguzi huo. Kumeshuhudiwa hali ya taharuki katika baadhi ya sehemu za taifa hilo tangu uchaguzi huo ulipoanza. Mwanahabari wetu Cornelius Omse anatueleza jinsi hali ya uchaguzi ilivyo nchini Marekani siku tatu tangu uchaguzi ama wapiga kura kupiga kura.
Taifa la Marekani hufanya uchaguzi wa urais baada ya miaka 4 na rais yeyote aliye mamlakani anakubaliwa kisheria kuwania kiti cha urais kwa muhula wa pili wa miaka 4 zaidi. Marekani kufikia sasa imeongozwa na marais 45 akiwemo rais wa sasa Donald Trump. Katika uchaguzi wa kutafuta muhula wa pili, wengi wa marais wa taifa hilo walifanikiwa, lakini baadhi yao walishindwa. Kufikia sasa marais 9 wa Marekani walishindwa kuchaguliwa ili kuhudumu kwa muhula wa pili. Katika uchaguzi wa mwaka huu, wagombezi wawili wakuu wa urais wamejitokeza hata wakati uchaguzi unapoendelea na kukiri kwamba wataibuka washindi.
We need, because when you add Texas in, which wasn't added, I spoke with the really wonderful governor of Texas just a little while ago, and Greg Abbott, he said, congratulations. He called me to congratulate me on winning Texas. I mean, we won Texas. I don't think they finished quite the tabulation, but there's no way. And it was almost complete, but he congratulated me.
Rais Donald Trump anapinga matokeo ya uchaguzi katika majimbo ya Wisconsin, Georgia, Pennsylvania na Michigan. Mapema hii leo mgombea urais Joe Biden ambaye anaongoza kwa kupata kura nyingi zaidi kufikia sasa alijitokeza na kusema kwamba hajatangaza rasmi kwamba ameibuka mshindi katika uchaguzi huo, lakini yuko na imani kwamba ataibuka mshindi.
It flows from the people, and it's their will that determines who will be the president of the United States, and their will alone. And now, after a long night of counting, it's clear that we're winning enough states to To reach 270 electoral votes needed to win the presidency. I'm not here to declare that we've won, but I am here to report when the count is finished, we believe we will be the winners.
Tulipokuwa tunaenda hewani, Joe Biden alikuwa amezoa jumla ya kura milioni 69.9 ambayo ni kura nyingi zaidi kuwahi kuzolewa na mgombea yeyote katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani. Donald Trump alikuwa amezoa takriban kura milioni 67. Katika kura zilizopigwa na wawakilishi wa majimbo almaarufu Electoral College, Joe Biden alikuwa amepata kura 264 naye Donald Trump akiwa na kura 214. Uchaguzi huu ambao umekumbwa na janga la COVID-19 unatarajiwa na wengi kuleta mwamko mpya wa kisiasa nchini Marekani. Masaa machache kuanzia sasa, mbivu na mbichi itakuwa imebainika. Kulingana na sheria za Marekani, mgombea yeyote wa urais anafaa kupata kura 270 za wawakilishi wa majimbo ili aweze kutangazwa mshindi. Mgombezi anaweza kuongoza katika kura moja kwa moja, lakini mpinzani wake akamshinda katika kura ya wawakilishi majimbo. Hali hii ilijiri mwaka 2016 ambapo Hillary Clinton alimshinda rais wa sasa Donald Trump katika kura ya moja kwa moja, lakini Trump alimshinda katika kura ya wawakilishi majimbo. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, utakubaliana nami, kando na uchaguzi mkuu ama uchaguzi wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, Wakenya wengi sana wamefuatilia uchaguzi huu wa Biden na Trump, sijui mbona. Na tukisonga mbele, serikali inawataka wakaazi wanaoishi katika bonde la Ufa, hususan karibu na maeneo yanayosambazwa na maji, kuhamia sehemu zilizo juu kufuatia maji katika maziwa mbalimbali kujaa hadi kuvunja kingo zake. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amefanya ziara katika eneo hilo na kutathmini hali ilivyo, ambapo ameelezea juhudi za serikali kuhakikisha walioathirika wanapata msaada. Kulingana na Oguna, swala la maziwa kujaa maji na kufurika lilishuhudiwa mwaka wa 1963 na mwaka maelfu ya familia zimeachwa bila makao katika maeneo ya Nakuru, Baringo na Turkana. Oguna alikuwa ameandamana na kamishna wa kaunti ya Nakuru Erasta na naibu gavana Eric Korir.
One of the facilities that is being monitored closely is the Turkwel Dam. As it is now, the Turkwel Dam is only 1.6 meters before it is able to flow out. Is to ask and appeal to those who are living downstream in areas of Katilu, Kalemenyang, Loyapat, Nakomoru, Lodwar, and settlements around Lake Turkana to move.
Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia katika Mwale wa Kirk, lakini kabla ya kwenda mtazamaji, tumeona serikali na hapo jana katika hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza tu ya kwamba Wakenya jamani, tuzingatie sheria na maagizo ya kudhibiti ugonjwa huu wa korona na hatimaye kama taifa tutapona. Mtazamaji, jina langu ni Aida Munzati na aliyenisaidia kukupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara amekuwa ni Edith Koros, na kutakia usiku mwema.